بآخر ووطئها جاهلا بتحريمها وجب عليها إتمام عدة الأول واستئناف عدة الثاني، ولا تدخل عدة أحدهما في عدة الآخر. Amesema musanifu amrehemu yeye Mwenyezi Mungu, pindi atakapomwacha mume mke wake baada ya kumwingilia na akaolewa mke huyo katika eda yake na mume mwingine, na akamwingilia mke huyo hali ya kuwa hajui uharamu wa mke huyo, kutapasa juu ya mke huyo kutimiza eda ya mume wa kwanza na kuanza upya eda ya mume wa pili, wala haingii eda ya mume mmoja ndani ya wanaume wawili hao katika eda ya mume mwingine. Lima rawa Sa'id ibn al-Musayyib wa Sulaiman ibn Yasar anna Tulaihata kanat tahta Rashid al-Thaqafi fatallaqaha fanakahat fi iddatiha fadarabaha Umar radiyallahu anhu wa daraba zawjaha bimiqfaqati darbatin thumma qala. Kwa yale aliyopokea Saidu mtoto wa Musayyib na Sulaimanu mtoto wa Yasar, hakika Tulaihata alikuwa chini ya Rashidi Thaqfi, akamuacha mwanamke huyo, akaolewa mwanamke huyo katika eda yake, akampiga mwanamke huyo Umar amwiradhi yeye Mwenyezi Mungu, na akampiga mume wake kwa mapigo ya fimbo, kisha akasema: ayyuma imra'atin nakahat fi iddatiha fa in kana zawjuha alladhi tazawwajaha lam yadkhul biha furriqa bainahuma thumma i'taddat baqiyata iddatiha min zawjiha al-awwal wa kana ath-thani khatiban min al-khuttab. Mwanamke yoyote aliyeolewa katika eda yake, atakapokuwa mume wake ambaye kwamba aliyemuoa hakumwingilia, kutafarikishwa baina yao, kisha atakaa baki eda yake kutokana na yule mume wake wa kwanza, na yule mume wa pili atahesabiwa kama ni mkosaji. Wa in kana dakhala biha furriqa bainahuma thumma i'taddat baqiyata iddatiha min zawjiha al-awwal thumma i'taddat min al-akhar wa lam yankihha abadan. Itakapokuwa mume huyo alimuingilia mke huyo, kutafarikishwa baina yao, kisha atakaa baki eda yake kutokana na yule mume wake wa kwanza, kisha atakaa eda ya mume mwingine, na wala hatomuoa mke huyo milele. Waliannahuma haqqani maksudani liadamiyaini falam yatadakhala kaddainaini, kwa ajili hakika eda mbili hizo ni haki mbili zenye kukusudiwa kwa wanadamu wawili, haziingiliani kama vile madeni mawili. Fa in kanat hailan inqata'at iddatu al-awwal biwat'i thani ila an yufarraqa bainahuma liannaha sarat firashan lithani. Atakapokuwa mwanamke huyo si mwenye mimba, itakatika eda yule mume wake wa kwanza kwa kumwingilia yule mume wa pili mpaka kutakapofarikishwa baina yao, kwa ajili mke huyo amekuwa ni tandiko kwa yule mume wa pili. Fa idha furriqa bainahuma atammat ma baqiya min iddati al-awwal thumma sta'anafat al-iddata min ath-thani liannahuma iddatani min jinsin wahidin faquddimat as-sabiqatu minhuma. Pindi kutakapofarikishwa baina yao, atatimiza muda uliobaki kutokana na eda yule mume wake wa kwanza, kisha ataanza upya eda ya mume wa pili, kwa ajili hakika hizo ni eda mbili kutokana na jinsi moja, itatangulizwa ile iliyotangulia katika eda mbili hizo. Nadhani hapa itakuwa hamjanielewa. Nazungumzia itakapokuwa mwanamke ameolewa na huyo mume akamwacha, kisha akamwingilia hali ya kuwa yuko ndani ya eda, akaolewa na mume mwingine, na huyo mume pia akamwingilia. Hapa pana sura kadhaa. Sura ya kwanza, ikiwa huyo mume wa pili alimwingilia mke huyo, kutafarikishwa kwanza, kisha kutapasa juu ya mke huyo kutimiza eda ya yule mume wake wa kwanza.
Na yule mume wa